Soma makala yafuatayo kisha ujibu maswali. Ndugu wapenzi, waumini wenzangu, mbazi hii haionyeshi huruma ya Mwenyezi Mungu kwetu wakosefu tu, bali pia inatufunza umuhimu wa unyenyekevu na msamaha. Bainisha sifa tatu za sajili ya kidini zinazojitokeza katika makala haya. Kutoka kwa makala haya, kwanza kuna kuibua utangamano kwa kurejelea waumini kama ndugu. Yaani utangamano ni wale wako pamoja. Pia kuna kutaja jina la Mwenyezi Mungu. Kuna kumsawiri binadamu kama anahitaji huruma za Mungu, yaani anasema ni mwenye dhambi. Kuna msamiati maalum wa kidini. Kuna lugha ya kushauri. Kuna lugha ya kushawishi ili kuwavutia waumini, yaani kubembeleza. Pia tunaona matumizi ya lugha ya upole na unyenyekevu. Nasema si tu wenye dhambi. Kuna matumizi ya sentensi ndefu ndefu na kuna kurejelea vifungu kwenye vitabu vitakatifu. Swali la ba, fafanua vipengele vingine 7 vya kimtindo ambavyo mhubiri huyu angetumia kufanikisha mazungumzo yake. Kwanza, atumie lugha ambayo ni nyepesi au rahisi, au unaweza kusema sahili, inayoeleweka na hadhira. Lugha inayoeleweka na hadhira, au useme anatumia lugha rahisi au sahili. Avute makini ya hadhira kwa kuishirikisha, kwa mfano kwa kutumia maswali ya balagha. Avute makini ya hadhira kwa kuishirikisha, kwa mfano kupitia maswali ya balagha. Atumie lugha ya adabu. Pia azingatie formula au mtindo wa kuendesha ibada ili waumini wasichanganyike. Yaani azingatie ule formula au ule mtindo wa kuendesha ibada ili watu wasichanganyike. Tano, kuna kuchanganya msibo ili kurahisisha kuelewa, au kule kuchanganya ndimi ili kurahisisha kuelewa. Kuna kurudia rudia baadhi ya vifungu ili kuwaaminisha waumini. Kurudia rudia baadhi ya vifungu ili kuwaaminisha waumini. Kuna kutumia viziada lugha au kutumia ishara zinazokubalika na jamii. Pia inapobidi atumie toni kali ya kuonya au abadilishe kile kiumbo. Tunasikia leo tuna. Kuna vile watu huwa wanahutubu, si ndio? Wanatilia mkazo. Huwa naona Bwana Kamau akiingiwa na hiyo jazba, hata Bwana Chalo anaingiwa na hiyo jazba. Ni kiimbo tu. Ni kiimbo. Ukishakuwa wale wanataka kuwa pasta lazima uwe na kiimbo. Si pasta peke yake. Pasta wanafanana na hawa wa nini? Wa kampeni. Nilikwambia je kiimbo. Anaanza polepole. Leo tunaabudu Mungu, alafu anakuja. Ndio ikuathiri. Tone. It's all about tone. Anaanza polepole, leo tunawakaribisha, alafu anaanza sasa kupigisha haraka haraka, ni kiimbo maadhi ya juu. Niliona wakati nilikuwa nazungumzia mtindo hapa ndio nimekumbuka, nataka tukirudia zile sentensi ambazo tumesema, na hata kuna hoja zaidi. Kuna ukalimani, tuendelee. Kuna ukalimani au tafsiri ili waelewe ujumbe. Na hapa hampendi kutumia hivyo sana. Huwa naona kule nyumbani kuna mtu anazungumza Kiingereza, mwingine Kikamba. Sasa mimi nashangaa, unahutubia pale kwetu kijijini wewe. Na unajua kwetu kijijini kila mtu anajua lugha ya mama. Na kuna mtu wa Kiswahili na mwingine, na hakuna Mswahili, hakuna, tunajuana sisi. Huwa sielewi kabisa. Atumie nyimbo, atumie sauti ya kusikika, atumie maleba, yani mavazi maalum, atumie taswira.
Lugha ya taswira ile ya kutoa ile picha vile utachomeka jehanamu. Atumie lugha ya taharuki ya kutaka kujua zaidi. Pia kuna matumizi ya drama au uigizaji. Leo wanapenda drama, mtu anasema nikatembea hivi hivi, nikaamka hivi, nikavaa longi, nikamuuliza, he, nimekuona kwenye nini? Kwenye ndoto yangu. Mimi nilikuwa nashangaa ulikuwa mtupu mtupu. Wewe kujiuliza hivyo, alisema nikaamka nikavaa longi. Yaani wote mko tu pale kwa ndoto. Ni ukweli vile alisema. Lakini kumbuka ndoto yote unaota umeshafikiria. Ushafikiria. Matumizi ya uweshaji au chuku pia yako pale.